Leo kwenye WCW kutoka pa Dozen Selection tunaye legendary. Sijui kama atakubali hivi, lakini ni mtu ambaye ameinspire watu wengi sana na movement zake zinaonekana kwenye jamii. Anaitwa Dina Marious. Tupo naye kwenye Dozen Selection. Mimi naitwa Vance Letu. Karibu sana.
Nimesha karibia vipi?
Fresh.
Mambo yaendaje?
Salama.
Salama kabisa, kama unavyoniona nipo heri buheri.
Hivi mtu akikufikisha wapi labda kwenye maneno huwa unamchamba haswa haswa?
Mi huwa sichambi, ila nina maneno yangu ambayo nikikupa utajitafakari. Ila sikuchambi. Nitakupa facts tu ambazo ukikaa nazo utajitafakari, au kama ulikuwa ujielewi utabidi upate kizunguzungu zaidi.
Wakati tunaandaa maswali ya WCW na Dina Marious, kuna mtu alisema Dina Marious anajiamini sana kupita maelezo. Ni kweli?
Naweza nikasema najiamini, lakini sio kupitiliza, kwa sababu I'm not perfect, sijakamilika kusema naweza nikajiamini mpaka basi. Unajua ile kujiamini kupitiliza, kuna position binadamu unaweza ukafika ukajiona wewe ni zaidi hata ya Mungu aliyetumba. Najiamini kwa level ambayo nahisi inatosha kama mwanadamu.
Kipindi chako cha Uhondo ni bonge moja program. Hongera kwa hilo. Sio wenyewe tunafuatilia na nini na michongo mingine kibao. Hivi kwenye Uhondo, pale kwenye Uhondo, segment ipi ambayo una wish, yani kila time wakati unafanya Uhondo wewe mwenyewe unaipenda?
Segment, unajua kile kipindi bwana kina segments nyingi ambazo kila moja ina utofauti wake na ina uspecial wake. Lakini ukiangalia mimi binafsi nimebase katika ulimwengu wa wanawake, kuinuana, kushauriana, kupeana hili, kupeana nafasi, changamoto. Hii inaitwa Mwanamke wa Shoka, huwa naifurahia. Natamani ningeweza kwenda deep sana katika huo ulimwengu wa wanawake. Lakini zingine zote kila moja ina raha yake. Kuna ile moja inaitwa Jamvi la Uhondo, inahusisha kundi la wanawake wawili watatu ambao wanapiga stories za life ya mtaa, life ya Uswahili, kwa kuhusisha maisha yao wenyewe au maisha ya jinsi ambavyo wanakutana nayo. Ukizingatia sisi kipindi chetu tumemtarget mwanamke wa kawaida kabisa. Kwa hiyo unakuta wao wanaileta ile story katika hali ya Uswahili, ya maneno ya furaha, ya kuchekesha, alafu wao wana maneno yao mapya mapya kila siku. Kwa hiyo huwa naifurahia, na zaidi naifurahia namna ambavyo niliileta. Nilivyoileta ilikuwa tu nimewachukua wadada wa mtaani wanitengenezee jingo za kipindi. Wakati wanaingiza jingo nikaona hapa kuna segment hapa. Hapa kuna segment ambayo inaweza ikaelezea real life ambayo wanawake wengi wanaishi kitaa. Kwa hiyo nikawachukua wale wadada nikawa nafanyisha mazoezi, kwa sababu haikuwahi kutokea kwenye life yao wao kufanya radio. Kwa hiyo nilivyowafanyisha mazoezi nikazigundua karakta zao, nikaweza kumpa kila mmoja uhusika. Mwingine anaweza kawa yuko Uswahilini lakini ameendelea, labda ana smartphone, anajua kila kitu kinachofanyika Tanzania kwa siku hiyo, iwe kisiasa, kiumbea, si wasanii. Mwingine anaweza akawa yuko Uswazi, hajui chochote. Yaani mpaka asikie kwa mashoga zake wanaongea. Na kuna mwingine ni mjuaji tu, alafu labda ndo wakishua kidogo Uswazi. So I tried kuwapa kila mtu husika ambao sikuiona inavyokuja, lakini ni segment ambayo ni nzuri sana.
Dina Marious anatamani siku moja kuwa mwanasiasa.
Yaani wewe amini, mimi katika ndoto zangu sijawahi kutamani kuwa mwanasiasa, japokuwa ni jambo ambalo nimekuwa nikielezwa na watu wengi, Dina gombea, hata zikitokea hizi nafasi sijui kuna uchaguzi, watu watakwambia Dina Marious gombea bwana, wewe unaweza, una watu, una ushawishi, siasa unaweza. Lakini sijawahi kutamani, kwa sababu mimi naamini unaweza usio mwanasiasa ukafanya kazi na jamii. Kazi ninayoifanya ya radio inawezekana imenipa na platform, imenipa nafasi ya kufanya vitu vikubwa kuliko hata mwanasiasa. I have people ambao mimi nikisimama nikisema jamani twendeni hivi, wataenda. Tufanyeni hivi, kwa nini tusifanye hivi kuboresha, watafanya. Ni watu ambao naishi nao, ninaenda kwenye life yao kila siku, naenda Uswazi. Vipindi vyangu mara nyingi najaribu kubuni vitu vitakavyonifikisha kwao, kama umefuatilia toka niko huko mpaka nilipo. Kwa hiyo inawezekana nina impact kubwa kuliko hata mwanasiasa. Kwa hiyo sihitaji kuwa politician ili niweze kufanya mambo makubwa, kwa sababu ninayofanya pengine ni makubwa zaidi.
Unapenda kupika sana eh?
Mimi napenda chakula kitamu. Sio chakula kizuri, chakula kitamu.
Na chakula ladha ndio kila kitu. Kwa hiyo mimi napenda kupika na siwezi kujisifu kwamba mimi ni mpishi hodari. Unaweza kaniletea hapa aina za vyakula nizipike hata sijui vinapikwaje, lakini vile ninavyovijua au vile ambavyo naendelea kujifunza kila wakati ni vyakula ambavyo nikikupikia utaenjoy. Kwa hiyo kupika napenda, ni sehemu ya hobi yangu na napenda kula. Mwili wenyewe ndio huu tunapambana nao, ukiutizama unajua kabisa huu ni chakula kinahusika hapa.
Dina Marious akiwa yuko bored au kuna kitu kinamstress, huwa anafanya nini?
Nikiwa bored huwa napenda kusikiliza mziki, napenda mziki. Napenda kuangalia movies, at least nipate kurefresh akili yangu. Pia napenda kujichanganya ili nipate, na mimi nina marafiki wa kila aina. Sawa, yani marafiki au watu wa karibu wa kila aina.
Wewe kama ni wambea kweli unao.
Ehe, nikitaka waambie wanipe habari za mjini ninao. Mimi vitu vingi huwa vinanipita wakati mwingine. Kuna watu nikitaka kukaa nao najua hawa nitapata story mbili tatu za town hapa. Na kuna watu nikitaka raha, yani wao ni full energy. Mtapata raha zote za kila aina, stories zote, mtacheza miziki, mtatoka huku, mtaenda huku. So I have people kwa kila namna walivyo ambao kwangu wana bring out the best.
Zion, na wewe ni marafiki wa ukweli sana. Tumeona page yako unakuwa na Zion muda wote. Hivi kuna time wakati umempata Zion ushawahi kulewa mpaka ukashtukia baadaye kwamba hivi Zion aliniona jana?
Hizo zinatokea. Zinatokea kiukweli kwa sababu let's say umetoka kazini jioni, mimi nina sehemu ya chakula sasa hivi ambapo watu wanakuja kula pale kusonsomola vitu vitamu.
Panaitwaje?
Uhondo wa misosi. Kuna watu wakija wanataka wakuone wewe. Kama haupo, akifika tu pale haoni gari yako, anageuza. Bwana mimi nimekuja hapa sijakuona. Umenifuata mimi, ufuata chakula. Lakini sasa yeye anaona kwamba wewe ukiwepo ndo chakula kinanoga. Sasa amefika pale anataka akae mpaka saa 6. Kamuita nani, kamuita nani, kamuita nani. Mimi natakiwa ili nimuone mtoto, natakiwa nyumbani labda saa 12, saa 1. Kwa sababu yeye ikifika saa 1 na dakika 40 hivi anapanda kitandani kulala. Kwa hiyo si inapita hiyo. Mpaka kesho asubuhi ndo uamke mapema, udamke. The only connection muipate ni wakati unamuandaa.
Wanawake wengi pia wameingia kwenye tasnia ya habari na wengi ni watangazaji pia, lakini most of them wanakuangalia Dina Marious anafanya nini, Sister Dina. Ukiangalia, mimi ni shahidi kwenye page yako Instagram unaulizwa maswali mengi sana. Upcoming radio presenters wa kike wanafeli wapi?
Ninachoona wengi labda wanaingia tu kwa kuhisi ana sauti nzuri moja, mwingine anaingia labda hana option, maana huku nako kumekuwa kama sehemu nyingine ya nitoke vipi eh? Lingine maarifa. Sawa, unaweza ukawa umesoma, umesomea chuo au labda ni talanta, lakini huna knowledge ya kujiongezea wewe binafsi kutokana na kile unachokifanya, kwa sababu kipindi unachokifanya kama ni cha muziki, maana yake itabidi uongeze knowledge kila wakati. Uwe mtu wa kutafuta materials, uwe mtu wa kutafuta vya zamani, vya sasa, kwa sababu uandishi wa habari tunaambiwa ni when, where, why. Kwa haijalishi hata kama ni jambo la mwaka 70 umelifanyia utafiti ukaletea presentation. So wengi mimi nafikiri wanaenda na flow, wanaenda na mazoea, kwenda kazini kufanya kilichompeleka, amemaliza. Maandalizi, sisi wakati wetu tunaanza ilikuwa hatuna hata maproducer. Yaani wewe ndio wewe. Kwa hiyo lazima ufanye maandalizi, kama ni kuingia mtaani uingie wewe, kama ni kusoma usome wewe. Yaani kwa hiyo ujiwekee content ya kutosha, kila ukifungua kinywa chako unaongea jambo jipya. Sasa wengi na za kufikiri nao kumeingia labda umbea umbea huu dambwi dambwi, watu ndio wana flow nao. Kasikia sijui nani kafanya nini, nani kafanya nini. Hata content nyingi ukisikiliza sasa hivi zinabebwa na umbea au story story, nani kaenda wapi, nani kalala na nani. Kwa wana flow na hivyo, lakini hawa bring out new things, na hata wakizileta hazina, yani hamna wow. Hicho ndo nafikiri labda wengi wana fail. Anampenda Dina Marious, anataka kuwa kama Dina Marious, lazima umjue Dina Marious yukoje, si ndio? Dina Marious ni mtangazaji sawa, labda sauti inanibeba, lakini mimi ninaenda mbali sana. Sipendi vitu shallow. Nataka kitu kila wakati kiwe kipya. Yaani msikilizaji wangu nimlishe mambo mapya. Hata watu ambao wanafanya kazi na mimi wengi watakwambia kwamba hiyo huyo atakuzingua nayo.
Hiyo umeileta haijatimia, haiendi. Huja balance hapa na hapa, hapana. Kwa hiyo sasa ukikutana na watu labda ndio wametoka shule wanajiaminia, anaweza kusema huyu dada mbona anajiona nini nini. Kumbe I'm trying to bring out the best ndani yako kulingana na kile ambacho mimi naona unapaswa kukifanya. Kwa hapo hilo tu, kwa sababu sauti sio kila kitu. Na lingine, jitambue wewe ukoje, umebeba nini na unaweza ukaofa nini katika ulimwengu wa media na wasikilizaji ambao wanakusikiliza. Lakini ukiwa tu yule yule, hiyo tushasikia, hiyo tushasikia, yule tushamsikia, tushamsikia, tunakupotezea.
Okay, sawa. So Dina Marious sasa hivi ni single mother.
Hivi single mother definition yake ni nini?
Ni swali ambalo limeulizwa sana, ni almost watu 10 wameuliza tuulize. Kila mtu ana test yake. Anauliza Dina Marious ni mke wa mtu ama ni single mother, yani anaishi na mwanae tu peke yake?
Okay, vile ilivyo katika hiyo definition ya single mother waga kama ina kama utata utata fulani. Mimi nachoweza kusema sijaolewa. Sijaolewa, sina mume, hata mchumba sina.
Kabisa.
Mchumba si anataka ameenda kwetu amejitambulisha nina pete na nini, ameniposa, ametoa mahari. Kwa hiyo siwezi kusema nina mchumba, lakini nina mtoto ambaye naishi naye mwenyewe. Babake ana maisha mengine na mimi nina maisha mengine.
Kwa nini mchumba anakosekana? Ubabe sana umezidi ama mtu akuangalia tu hivyo anaona expensive?
Tena mimi nikiwa kwenye mahusiano na kwa gafara, wao watafuta watu wanaonijua. Nakuwa zombi kabisa, ni falafala moja siojielewa. Sema tu maisha yabadilika sana tu wakati tuliopo sio kama enzi zile ambazo wazee wetu walikuwa wakipata watu real katika mahusiano. Tulipo sasa hivi, Mungu akikupa mtu real, shukuru. Wanaume hawako real, wanawake ndo sinema 800,000. Umenisoma? Kwani kama tumekaga kama tunaliana timing hivi, eh? Umenielewa? Sasa mimi nilichokuja kuwa nimefocus sana kwa sababu nina ndoto nyingi sana za kufanya. I have so many and bigger dreams ambazo nikiona kama mtu ananichelewesha, yani sipo katika wakati wa kuanza kusumbuana na mtu kimapenzi.
Dina Marious amekaa kwenye tasnia kwa muda mrefu bila maisha ya kiki na amefanikiwa. Kwa nini maisha ya kiki, watu wanaamini sana kiki, hawaamini ule Dina Marious?
Mimi ni nani? Mtangazaji wa radio, right? Nahitaji kiki kweli kwa sababu ninachokifanya ndicho kitakachonitambulisha. Kila unachokifanya, kama wewe ni mpishi, upishi wako ndo utakudefine. Yule ni mpishi hodari wa pizza, yule ni mpishi hodari wa pilau, yule ni wale kwa nyama choma ndo wenyewe, yule kwa kupamba makeup ndio mwenyewe. Kwaona mimi ni mtangazaji na nafikiri kipaji changu, kazi yangu nikitokezea hivi ndio inatakiwa mtu akiniona tu au akisikia jina langu, hicho ndio kinatakiwa kini present. So akisikia yule naye, yeah, yani umji wanaume wote kamaliza hivi, yani anaanza mtu kunidiscuss scandal badala ya kudiscuss Dina Marious ni mtangazaji wa radio, anafanya matamasha, ana inspire people, anafanya hiki, ameandika kitabu, lakini kinachonionyesha mbele yangu ni nini? Kashfa. Sasa hapo nitasema nimefanikiwa kweli?
Kwenye kipindi chako kuna mtu anaitwa Swebe, si ndio? Chemistry yenu ikoje? Kwa nini Swebe mwenyewe mwanaume pale kwenye kipindi na kuna wanawake wengi? Huwa mnamfeed material ama jamaa naye ni balaa?
Swebe si unajua ni comedian, alafu kuna watu wana knowledge kubwa ya mtaa na maisha kwa ujumla wake kulingana na mazingira waliotoka, walioishi, yani wana vitu vingi wanavijua, alafu akikaa katika sehemu ambayo labda chemistry imekubali anavitoa. Kwa hiyo Swebe ni hivyo. Mimi Swebe nilikuwa namuona zamani wako na Kaole wanafanya maigizo yao yale. Kwa hiyo nilivyokuja EFM nikakutana naye pale, ikabidi tufanye wote kazi kwenye Uhondo, na yeye akiwa ni mwanaume na wadada wadada wengi. Kilichokuwa kinatakiwa katika nature ya kipindi ni kipindi kimemtarget mwanamke, lakini Swebe awe anasimama. Unajua wanawake tukiwaga wenyewe huwa tunasema kweli wanaume tutayamwaga yote, lakini kuna side nyingine hatutazizungumzia. Kwa hiyo Swebe anakuwepo pale Kubalance mambo, wakati mwingine kutuzodoa, wakati mwingine hivi. Kwa hata wakaka wengi wanampenda kweli, wanaonaga kama anawatetea haya wanawake hawa wana kazi tu ya kutusema sema sisi. Kwa hiyo yule wanamuona ndo kidume, yani mkombozi wao katika mazingira ambayo kuna topics zitakuja ambazo tunawazingua wakaka.
Kuna comment moja mtu amecomment kwamba level aliyoko Dina Marious tunatamani kumuona labda Deutsche Welle and BBC and stuff like that. Ulishawahi kudream hiyo?
Dream yangu ki Deutsche Welle, ki BBC, mimi sijui nikwambieje. Ni ulimwengu ambao kila mtu anaweza kutamani kuwa nao, lakini mimi ndoto yangu ni tofauti. Nahitaji kumiliki my own media house. Sawa eh? Kwa hiyo nikienda ma Deutsche Welle, ma BBC, bado natembea kwenye dreams za watu wengine. Nimetoka Clouds FM, nimekuja EFM. Ukifuatilia hizo ni ndoto za watu ambao na wao wali dream zimekuwa kubwa, ndio maana wametuweka pale kwenye ile platform. Lakini kuna muda utafika, mimi kama mimi nitakuwa na media house yangu mwenyewe ambayo nitaweka watu wengine katika system. Kwa siwazi kwenda huko. Nawaza mimi nije kuwa na ya kwangu. That's my dream.
Okay, Dina Marious ni dereva, huwa anaendesha gari kwenda kazini na misele yake mingine. Speed ngapi labda umechelewa? Yaani inafika ngapi speed? Ushawahi kumaliza kisahani?
Yaani usichojua kama mimi siendeshi gari, hata sijui kuendesha. Sijui kuendesha, hata sijioni nikijifunza kuendesha kwa sababu huwa nina phobia fulani hivi ambayo huwa inanidisturb kuhusu mwendo, vyombo vya usafiri. Huko angani tu kwenye ndege nikiwaga unaweza kunisikia napiga kelele.
Da, basi exclusive sana. Kumbe Dina Marious hujui kuendesha gari.
Yeah, sijui kuendesha. Ndio kama mtu mmoja jana ananiambia, "Dina, wewe utajifunza lini kuendesha gari? Uone hadi fulani hadi fulani fulani," ananitajia tena watu fulani fulani hao wanaendesha magari. Nikamwambia, "Wewe utajifunza lini kuendesha ndege? Eh? Au utajifunza lini kuendesha helikopta? Basi na wewe kaendeshe kama kila mtu anatakiwa kuendesha." I think sio lazima. Kama kimenishinda, nina hiyo phobia, siwezi kuilazimisha. Na mimi kutokuendesha hainifanyi kuwa ni mtu wa ajabu sana, kwa sababu wewe si na wewe ukaendesha ndege. Wai wameenda watu wachache kuisomea kuiendesha. Kwa kama na gari kuna wengine mmejifunza tu, mlivyojifunza mnaendesha, sawa, mtatuendesha sisi wengine.
Dina Marious avai nguo yenye rangi gani?
Rangi, kuna hii rangi labda za pinki, not that tena, kama ni pinki iwe kwenye vi details vidogo vidogo. Pinki pinki hizi.
Ukiwa full pink, labda ni suti full pink, noma.
Yani labda iwe na combination nzuri ambayo itanifanya niweze kuivaa, lakini pink sio rangi yangu kivile. Kijani, umeona, hata blue inategemea sana.
Kuna time inafika Dina Marious huwa analia machozi kabisa.
Yeah, na ila na muda kidogo toka nimelia machozi, kwa sababu nafikiri maisha, mazingira yamenikomaza in a way, huwa ni ngumu sana wewe kuona machozi yangu unless labda kuna msiba. Lakini hizi purukushani za hapa na pale huwa ninaweza kulia nikiwa mwenyewe. Yaani niko comfortable kulia nikiwa peke yangu, yaani niko ndani nimeshayafikiria, kwa sababu unajua ukiwa mwenyewe unayavuta, una reflect, unawaza, unapanga, unapangua, baadaye unaweza ukajikuta mwenyewe unalia, lakini alone. Mi sijui, labda one of my friends katika marafiki zangu wote, labda mmoja hivi ndo anaweza akakwambia amewahi kuniona nimelia, na tena ni once, lakini wengine wote watakwambia hawajawahi. Kuna mtu mmoja jana, hii Jumamosi ninatoa kitabu changu na nitakuwa na semina ya vijana. Sasa kuna mmoja wa marafiki zangu nilimfuata nikamwambia, "Bwana, mi semina nafanya ila hela sina. Kwa hiyo kama una chochote nichangie." Kwa huko nyuma akanipa hela. Sasa jana tupo mimi na wale vijana vijana ambao nafanya nao kazi, akawa anawauliza, "Vipi huyu anaendeleaje? Ameshafanikiwa?" Akaambia, amefanikiwa wapi? Bado huyo anapambana, mambo yake bado hayajakaa vizuri. Sasa mbona asemi? Yaani huyo tatizo lake huwezi kumjua wakati gani kashindwa, wakati gani kafanyaje, yani umuelewi, yani unamuonaga yeye yupo, vitu vinaenda, vinapamba. Tena wakati huo nimefika pale walikuwa wanasikia njaa, alafu kuna kitu hakikuwa kaa sawa. Kwa hiyo mimi nimeingia jikoni na nawapikia chakula. Yaani fresh kabisa.
Ambaye mwenzie huyo hata hajielewi hapo alipo, ana hela kibao zinakosekana. Sasa mbona asemi, yani huyu tatizo lake akiwa hana nini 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 umuelewi yani. Wengine wanakujaga hapa wamechanganyikiwa. Sasa ndo nimekaa na nisimu nikamwambia sasa wewe unataka nifanyaje? Nikae hapa nimechanganyikiwa? Yaani napiga simu mara 50 nalia. No, mimi huwa naishi by faith. Naishi kwa imani. Chochote ambacho najua nimekivision, nimekiwaza, nimekipanga, ile picha nilionayo ninaamini itakuwa vile vile, but sijui how, sijui nani ataleta msaada, sijui nani ataleta hiki, sijui nani ataleta hiki. So maisha yangu huwa yana run by faith. Hata ikitokea watu wamenikwaza, kuna nyakati hizo ambazo nitaweza kulia, lakini ili ni move forward, huwa naamini wale ni binadamu. Ni binadamu, wameumbwa, hisia za binadamu zinabadilika muda wote. Na matendo yake yatakuja kulingana na hisia anazozisikia wakati ule. Kwa hiyo huwa naweka ule moyo wa kuachilia, wa kuforgive ili niweze kumove forward. Kiongelea kitabu, kitabu changu kinaitwa Neno Langu. Hata kuna mtu mmoja aliniuliza jina ambalo amechagua jina hilo, hilo jina yani akawa analichukulia oya oya fulani. Nikamwambia no, Neno Langu imetokana na vitu ninavyoviongea na ninavyoviandika. Kwa sababu mimi niko toka enzi zile za blogs. Kuna wakati blogs zilikuwa zimepamba moto. Nilikuwa naandika sana. Sawa? Tukaingia ma Facebook. Nina page mimi ya Facebook, kazi yangu ndo hiyo. Instagram ilivyoingia, watu wengi walikuwa wana post pictures kwa sababu ilikuwa ni ya picha. Mtu akamwambia hiyo hutaki kuandika maneno maneno, unataka post picha. Sasa mimi nikaa najiangalia maisha yenyewe ya kubrag sina, eti kesho sijui nimeweka kiatu hiki, kesho nguo gani, ma fashion fashion yale. I don't have that. Tena nilivyoifungua nilikaa kama mwaka ndo nikaanza kupost. Nilikuwa naona sijui naifanyia nini. Nilichoamua nikasema mimi bwana nitakuwa naandika tu. Kwa hiyo I started writing wakati nimetoka tu kujifungua mtoto wangu. Nikaa niko idle, kwa muda mwingi nikaa nautumia to write things ambazo nazitoa kwenye mind yangu, kwenye hisia, through people nini. Nikaona watu kama wanaelewa, wanafuatisha. So mwaka jana nikasema tena, hiyo ni after nimekutana na mtu mkubwa mwenye wadhifa na maisha fulani na nafasi, akaniambia, alinitumia WhatsApp, nikasoma ile kitu. Akaniambia nataka tuonane juu ya hicho kitu. Nilikuwa nimeandika kuhusiana na muda, nguvu ya muda katika maisha tunayoishi. Akaniambia unajua wakati umeandika haya maneno, mimi nilikuwa napitia wakati mgumu sana kwenye maisha yangu. I was going through divorce, tumevutana na mke wangu, nini, mambo yalikuwa mengi, afu nikaa kila nikijiuliza why, nimekosea wapi, tatizo nini, I wasn't enough, unajua tena. Kwa ile hiyo maneno niliyokuwa nimeandika, anasema ndio wakati ambao mimi nimetoka kuyaandika. Kwa akaya munch, akaya crop, akaweka kwenye simu yake. Kwa all the time ambao alikuwa akitaka kujiuliza maswali ambayo hayana majibu, kwa sababu nilielezea pia kuna wakati unaweza kujiuliza maswali kwa muda ule usipate majibu, ukaja kupata majibu hata miaka 10 ijayo. Kwa nikaielezea, akasema ilinivusha, ilinisaidia, nika heal na bado naendelea kuheal, lakini nilitaka tu nikwambie hivyo how umenisaidia. Huyo ni mmoja. Mwingine nilikutana naye anazo hivi, amezijaza. So nikasema hivi vitu vyote tunaviandika kwenye internet ambazo ni vitu vya watu, na kila leo vinazaliwa hizi vitu mpya mpya. Kesho huyu Mark Zuckerberg ameamua mtandao wake haupo, nitakuwa na chochote ambacho nimekiweka Instagram kama archive ninacho, au Facebook, kwa sababu vitu vingi unaviandika with feelings ya wakati ule, hisia wakati ule, fikra za wakati ule, unaenda deep sana, ambapo kesho ukiniambia niandike tena siwezi. Kwa ndo nikapata wazo, nikasema ngoja nianze kuvichota na vihifadhi na vihifadhi, then nitatoa series ya vitabu. Kwa neno kama hili pengine huyu lilimvusha how many people, linaweza kuja kuwasaidia baadaye. Ndio sababu ya kutengeneza hicho kitabu ambacho kina kama kurasa 100 na kitu hivi, na hizo ni material chache. Kwa hiyo nitaenda natoa series ya vitabu vya hilo hilo Neno Langu, kwamba naweza nikawa nimeandika maneno 100 lakini moja likawa linakuhusu wewe, sio lazima kitabu kizima kikuhusu.
Challenge ya kuandika kitabu ni nini?
Challenge bwana, mimi nahisi kama sijapata challenge kwa sababu nilivyoviandika ni vitu viko ndani yangu ambavyo ninaviandika kila siku. Sema tu upate watu sahihi, kwa maana ya maeditor, uregister kitabu chako Maktaba Kuu ya Taifa, upate zile ISBN number, barcode, ili kitabu uweze kukiuza hadi kwenye masupermarket ile ya ku. Naona hapa kuna mtoto magazine. Hii ni magazine ambayo nimewahi kutoa mwenyewe. Na harakati simalizi.
Dina Marious amepewa nafasi ya kumchagua msanii mmoja wa muziki wa Tanzania wa kike kwenda naye Ulaya kurepresent nchi yetu. Ungeenda na nani?
Ningeenda na Saida Karoli. Of course, ningeenda na Saida Karoli.
Kwa sababu gani?
Saida naona gani ni dhahabu, ni almasi ambayo ilipotea, ambayo ilikuwa ina potential kubwa sana katika mziki wetu, pengine kututoa, kwa sababu aina ya mziki wa Saida ulikuwa ni international. Huwezi kucompare na hizi nyingine wengine wanafanya. Saida was international. Saida alikuwa ni yule mtu akienda kupiga show, let's say ameenda Kampala, uwanja wa Nakivubo, anajaza peke yake. Nyuma ana convoy ambayo inasimamia kila kitu chake. Na Saida ni tunasema ni natural talent ambayo ilitolewa kijijini kuletwa mjini. Hakuna ambacho alikuwa anakijua zaidi ya kupiga ngoma zake vijijini huko kwenye masherehe, kwenye vilabu basi. Ameletwa huku akatengenezewa mziki ambao Tanzania tuliimba, Afrika iliimba, na hata Ulaya mziki wake ulifika. So you can imagine ilikuwa ni talent ya aina gani ambayo ilikuwepo. Saida ni zile level za wasanii kama Angelique Kidjo, ni level za kina Youssou N'Dour. Yaani hapa naongea mpaka napata goosebumps, umeelewa? Kusingekosewa kitu kuhusiana na talent yake, angekuwa ni malegendary wa staili hiyo ya muziki ambao nakutajia.
Wanawake ambao wana umaarufu mkubwa au mastaa na wanakaa sana sana kwenye tasnia burudani na nini, wenye umaarufu kama Dina Marious na wengine, huwa wanapenda kuchora tattoo. Dina Marious ana tattoo?
Sina tattoo, labda na makovu makovu ya kuanguka anguka huko zamani, kuparuzika paruzika. Sina tattoo, sijawahi kuwa na interest. Sioni na umuhimu gani, kwa sababu kama nahitaji kuchora tattoo inayohusiana na watu au vitu, naamini viko katika hisia zangu. Kama mfano watu wanaochora majina, sijui nani nani nani, wakati mwingine inakuwaga ni hisia za wakati ule unakuwa uko deep in love, ndio maana unaweza ukaandika jina la yule mtu, lakini zile hisia zikihama, yule mtu anakuwa labda adui kwa wakati huo, mshenzi mmoja ambaye ukimuona unatamani umkimbize na mawe. So ile tattoo inakuwa na shughuli gani tena? Hisia hazipo, it's just uchafu katika ngozi yako umeweka. Ndio hiyo ukaeke maua, ukaeke vitu gani. So naamini watu hugusa hisia na mioyo yetu. Hapo ndipo tutakapoenda kuwahifadhi. Huku kwingine mbwembwe tu.
Okay, jambo ambalo Dina Marious linaweza likamfanya akaropoka hadharani, yani akagombana hadharani, jambo gani?
Jambo ambalo linaweza kalifanya tu niropoke hadharani, tugombane hadharani, uwe umecross the line, ukanidharau, ukanidhalilisha, na iwe imetokea zaidi ya mara mbili tatu. Kwa sababu mimi unaweza ukasema nikakutizama tu, au ukafanya ujinga ujinga wako nikachukulia tu poa, nikachukulia poa, pengine hata years, lakini kuna siku utanikuta red button imekaa, ilikuwa bado tu haijabonyezwa, pale ndo mambo yanaweza yasiwe mazuri, hata kama ni hadharani. Umeona? Kwa sababu tunaishi katika cycle ya watu wa design tofauti tofauti. Kuna watu wanapenda kuprovoke watu. Anaweza kaja akakuprovoke, akaongea chochote au akafanya chochote. Tunaishi nao every day. Kwa hiyo kama utakuwa una react, utareact kila siku kila siku. Kwa hiyo tunaenda nao tunawavumilia. Sema inatokea tu siku moja mtu anakuprovoke, au umeenda sehemu ya huduma unakuta mtu anakudharau, anakuchukulia poa, au kuna mfumo fulani wa sijui security sijui nini nini, hatumii kauli nzuri kukuelewesha, kukuelekeza, yani anakuchukua. Unajua kuna watu wanaweza akakutreat wewe kama katoto akati anatakiwa tu kukupa maelekezo, au akatumia mabavu mabawa. Sasa pale mimi ndo nakujaga kuwa mtu mwingine tofauti ambaye naona, oh, I don't need kukaa kuwa calm, la sivyo hapa mtu ataweza akatake advantage ya kunionea au kunifanyia vitu visivyoeleweka.
Kuna shosti yako ambaye jambo lolote lazima utamshirikisha, unamwamini 100%?
Ya, yupo tena, sio mmoja. Sio mmoja, nina marafiki zangu wawili. Mmoja anaitwa Fide, yeye anaishi Arusha. Fide yule bana, nilikutana naye kimazingira fulani, tulikuwa tunapanda daladala. Tulikuwa tunapanda basi la kutoka Mwenge kwenda Gongo la Mboto. Tukagombania daladala, tulipofika kwenye daladala mimi nikaa nimesimama, akaniambia njoo nikupakate. Kwa akanipakata, hapo naongelea miaka mingi, pengine 10 na kitu huko. 2004. Kwa tulivyofika sehemu nayoshuka, enzi hizo kuna vile visimu vya dole, visiemens. Nilikuwa nacho kimoja nilipewa na mzee wangu, kimefungwa na maana kilikuwa kina kawaida kinalegea kile kisimu. Kwa nimeshuka tukapeana namba za simu, tukaanza kutafutana, kuonana, ndio urafiki wetu ulipoanza. Time nimeenda Arusha 2005 nilimkuta pale. Yeye ndo akanipokea Triple A Radio. Nikawa natakiwa nifanyiwe interview. Siku hiyo tulishinda siku nzima. Unavikumbuka vile vitepu vilikuwa vinaitwa sio ni vi Walkman vile vinakuwa na ki unatia na ki cassette. Tuna rekodi, tuna rewind, tunasikiliza, hapana. Tuna rekodi, sio. Kwa hiyo akawa ananifundisha link, opening, closing na kijitopic hapo katikati. Kesho si ndio interview tena. Kwa hiyo akanifundisha the whole day. Nikaenda nikafanya interview, akaniambia you are good, ila utakuwa under probation ya miezi 3, 6. Ila yeye ndio nimetoka naye sasa huko kote. Ni one of the people ambao wanaojua mwanzo wangu katika harakati hizi. Tunaongea. I can't say ni rafiki tena. Huyu ameshakuwa ndugu, hata akijaga huku atafika kwangu, mimi nikienda Arusha nitafika kwake. Wakati mwingine likizo anakuja na mwanae, so hivyo. Mwingine anaitwa Vida. Huyu tumekuwa marafiki and at the same time we are doing business together. Mfano ile event ya Kitchen Party Gala, mimi na yeye we are partners, tunafanya wote kwa pamoja. Kwa hiyo muda mwingi tunaongea. Yaani hamna kitu chochote ambacho mimi nafanya yeye asijue, movement zangu zote. Umempigia simu fulani, hebu muulize, wewe vipi? Yaani pengine tunaongea kila siku.
Na movement kwa wanawake, labda una programu yote ya TV inakuja soon?
Mimi miaka mingi sana nimekuwaga natamani kufanya talk shows. Lakini nahisi kama wakati mwafaka haujawahi kufika na bado ninajishauri kwa sababu ulimwengu sasa hivi umebadilika. Sasa hivi naona huko tunakokwenda labda TV stations zinaweza zikapoteza nguvu kwa sababu ya ulimwengu wa kidigital, umeona. Lakini mimi kama mimi nina Dina Marious TV muda mrefu tu ambao huwa naweka mambo yangu mbalimbali ya nyumbani, ya kipindi, events zangu na vitu kama hivyo. So nitajaribu kusoma upepo kwa sababu mazingira lazima uende unasoma hali ya wakati huo ipoje. Lakini nikifanikiwa natamani nifanye talk show zile ambazo zina audience, a very positive one, very energetic, yenye entertainment, yenye hisia, huzuni, raha, very positive. Hiyo ndo kitu ambayo naitamani, to bring the energy, kwa sababu it's not about matatizo kila wakati. Kuna wakati mwingine kuna vitu vya kufurahia, vya kusherehekea ambavyo tunatakiwa tuvizungumze. So upande huo, hayo ni malengo. Mungu akiyajalia yanaweza kuwa na tutayaona kama ni kupitia TV station au kwenye hizi online TV station pia inawezekana. Lakini kama umenifuatilia, Dina Marious ni mtangazaji wa radio, yes. Lakini kupitia radio huwa nakuja na movements ambazo zinakuwaga za msimu kwa msimu. Nikiwa huku nilivyofika tu nilifanya movement za kusaidia wajasiriamali. Tuliprint kanga kama ulifuatilia, ambazo tuliwapa kina mama wakawa wanaenda kuuza mtaani ili waweze. Kanga nilikuwa nampa aiuze 10,000, anachukua 2,000. Hii ni kwa wale ambao hawana mitaji. So the more you sell, the more unatengeneza kijimtaji chako cha kurun business. Ukija tukaja Jirani kampeni, tukaja begi la mama kwa mama wale ambao wamesomesha watoto kwa shida na kulea kwa shida. Unajua kuna wamama ambao wamelea watoto wao kwa mateso, kashfa, pengine kujitoa kupitiliza ili tu watoto wawe na maisha mazuri. Kwa hiyo watoto walikuwa wanatuletea stories za mama zao. Right now ndo tuna hizi Ghetto Langu challenge. Kwa hiyo huo ni upande wa radio. Ukija mimi binafsi nimekuwa na tamasha la wanawake lile la Kitchen Party Gala for huu mwaka wa 9. Tutafanya kubwa sana mwaka wa 9. Pia umeona nipo na watoto, mtoto day out. Kwa mwanamke yule ambaye nakutana naye kwenye huku, nitakutana naye kwenye tamasha la watoto, ataniletea watoto. Sio yeye tu na baba. Nao nime introduce hii maisha class. Hii ni kwa ajili ya vijana. Sawa, unaenda na mimi vizuri. Kwa mwanamke nitakutana naye Kitchen Party Gala, watoto nitakutana nao mtoto day out. Maisha class the more inakuwa, nitakuwa nakutana na vijana kwa sababu wengi wanakufuata, Dadina, Dadina this, you are my role model, Dadina nipe ushauri huu. Kwa nikaona hili ni kundi ambalo tunasema ni vijana taifa la kesho, lakini nani anawaandaa kuwa hilo taifa bora linalozungumzwa kama kila mtu yuko busy na yake? Kitu ambacho ningependa kumalizia na kusisitizia kwa vijana, kila mtu yuko special, kila mtu ana kitu ndani yake. Yaani hakuna mtu ambaye amekuja duniani bure. Lazima kuna kusudi limekuleta, kuna jambo limekuleta ambalo wakati mwingine unaweza kuwahi kulijua, wakati mwingine unaweza kuchelewa kulijua, na wakati mwingine mazingira yanaweza yakakupush ili uweze kutambua hicho kitu ulichonacho wewe mwenyewe ni kitu gani. Kwa kama ukiwa unajichukulia poa au unajilinganisha, maana watu wengi wanateseka kwa kujilinganisha. Unamtazama fulani alivyo, anavovaa, anavokula, anavoishi tu kwa sababu umemwona mtandaoni, but you don't know the struggle. Hujui huko behind the scene, pengine akikupa maisha yake unaweza ukafika hapo chini ukaanguka pu ukafa. So tafuta njia zako, tafuta uwezo wako, jua madhaifu yako. Katika madhaifu yako nguvu zako ziko pale pale, zijue, zitambue. Don't get impressed na watu ambao unaona kwenye internet. Muda mwingi watu wanaonyesha kile anachotaka wewe uone, kile kizuri ama kiremba remba, mafanikio tu, hawezi kukuonyesha struggle. Hakuna mafanikio yanakuja bila struggle. Hata yule anayepita njia ya mkato, sawa, yule anayepita njia ya mkato mnamuona anavaa, anapendeza, unamtamani, hujui huko anasulubikaje. Awe mwanamke awe mwanaume, hujui anateseka kiasi gani kufikia pale. So zijue njia zako, zitafute, zifanyie kazi, hata kama utachelewa. Leo unamwona mtu ana raha, amefanikiwa. Hatuwezi kufanikiwa wote pamoja. Yaani leo tujikute wote kila mtu anacho alichokipata, ana gari, ana nini, hamna kitu kama hicho. Kila mtu ana wakati wake. Ndio maana hata wewe ulizaliwa tarehe yako na wazazi wako huko ulikotoka, na mimi the same, na mwingine the same, na mwingine the same. Ndio hata mafanikio yako hivyo. Kwa hiyo usiumbishwe na mafanikio ya mtu mwingine. Kaa kwenye njia yako, pambana na ya kwako, yatakuwa tu.